Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, sakata la msanii Rayvanny kutokea katika record label ya WCB Wasafi bado linaendelea. So tunafahamu kwamba Vanny Boy alivujisha video akiwa na Paula mtoto wa Kajala pamoja na P Funk Majani wakiwa wana kiss, wana hug kwenye gari. So hatufahamu kama kuna video nyingi ambazo zilivuja ukiachana na zile video ambazo zimemuonesha Paula pamoja na Vanny Boy wakiwa wana kiss. Na baada ya zile video kuvuja, mama wa Paula anafahamika kwa jina la Kajala Masanja ambaye kwa sasa ni girlfriend wa Harmonize, msanii ambaye anamiliki record label ya Konde Music. So walionesha kupaniki. So tuliona Paula anamlaumu sana Hamisa Mobetto, kwani alisema yeye ndiye ambaye alitoka na Paula kumpeleka kwa Vanny Boy. Lakini pia Harmonize na yeye aliandika kupitia Instagram page yake kumsihi Rayvanny kwa kitu ambacho amekifanya. Alimwambia kwa nini Rayvanny ushuti zile video wakati unafahamu kwamba Paula ni mwanafunzi. Lakini pia alimwambia wewe ni kama brother wangu, tulikuwa katika familia moja last time ya WCB Wasafi, lakini alimlaumu kinomanoma kwa kile ambacho amekifanya Vanny Boy. Bana, sasa hatimaye Harmonize pamoja na Kajala bila kumsahau pia Paula akiwa kama mhusika mkuu wameonekana wakiwa kituo cha polisi cha Oysterbay. Of course utakuwa unawaona Harmonize, Kajala Masanja akiwa kama mama wa Paula. Paula pia na yeye ameonekana katika kituo cha Oysterbay, bila kusahau pia uongozi wa record label ya WCB Wasafi kama vile Salam SK pamoja na Babu Tale, na wao pia wameonekana wako kituo cha polisi, bila kumsahau pia Hamisa Mobetto pamoja na mwanasheria wake, na wao wameonekana wapo Oysterbay. So kwa hili sakata ambalo linaendelea this time around. All in all ni kwamba sakata la Paula pamoja na Vanny Boy linaendelea na hadi this time around tayari limeshafika kituo cha polisi cha Oysterbay. Hatujaelewa zaidi kwamba Rayvanny atachukuliwa hatua gani, lakini pia hatujaelewa Hamisa atachukuliwa hatua gani, kwani tumeona mwanasheria wake naye ametinga kituo cha polisi cha Oysterbay kwa ajili ya kusikiliza zaidi na yeye pia kutoa ushuhuda wa Hamisa Mobetto kuhusiana na sakata zima la Paula pamoja na Vanny Boy. Endelea kuungana nasi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye sakata hili la Paula pamoja na Vanny Boy. Bana, lakini baada ya kusubscribe utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, audio review, video session, updates zote za ngoma mpya, bila kusahau habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni moja tu, Shafii the Honest. So kama una chochote ambacho unaweza kukitolea maoni kuhusiana na sakata zima la Paula pamoja na Vanny Boy, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. So mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye, hivyo yani.